Tazama taarifa kuu hapa katika Sema na Citizen. Karibu tena. Kiwanda cha kutengeneza sukari cha Mumias kitaanza shughuli zake za kutengeneza kemikali ya ethanol mwezi Januari mwaka ujao, huku shughuli za kusaga sukari zikitarajiwa kuanza mwezi Machi iwapo kutakuwepo na malighafi ya kutosha. Haya ni kwa mujibu wa meneja mrasimu wa kiwanda hicho Rao Ponangipalli, ambaye amesema wanaendelea kukarabati mashine pamoja na kusafisha kiwanda hicho kwa matayarisho ya ufunguzi rasmi mwakani.
Intention is to restart the factory operations at the earliest possibility.
Kwenye mahojiano ya kipekee na runinga ya Citizen, meneja mrasimu Rao Ponangipalli amesema kuwa kiwanda hicho ambacho kina uwezo wa kusaga kati ya tani 7,000 na 8,000 za sukari kila siku kitarejelea shughuli zake mwezi Machi mwakani baada ya kufungwa kwa kipindi cha takriban miaka 3.
Even today we are still planning for starting the distillery by January, and factory operations we want to start at the earliest, probably by February, March, but still it requires detailed analysis of the cane availability, because without cane the factory cannot run.
Ameelezea kuwa mikakati walioweka ni pamoja na kukarabati mashine za kiwanda hicho, kuboresha shamba linalomilikiwa na kiwanda hicho la Nucleus, kati ya mipango mingine, huku wakipinga madai ya kuuzwa kwa mali ya kiwanda hicho.
Yesterday we started the cleaning operations in the factory and also the distillery and everywhere. And very soon, maybe within next about couple of weeks, we are also starting the activities in a Nucleus estate to maintain whatever cane is already on the ground. And cleaning operations, as we are talking today, it's already in progress. So that we want the factory to be ready, at least and the distillery to be ready for commencement of our operations. There is absolutely no plans for liquidation of the assets. The bank and the receiver both are planning to revive the operations, and from the revival of the operations only the banks would be willing to recover.
Meneja huyo anasema kuwa tayari wamekutana na wadau katika sekta ya sukari humu nchini ikiwemo serikali ya kaunti na kuwa wanataraji kukutana na wakulima hivi karibuni kuhakikishia soko tayari kwa bidhaa zao.
Our crushing capacity is about 7,000 to 8,000 tons per day. So which means, that much, if not that much, at least, I should get that quantity for at least 4 days a week for me to run the factory. So if I am able to achieve that availability, then there is no problem. Even the county government has assured us that they will try to sensitize the farmers so that they grow cane with the assurance of market for their product.
Kuhusu malipo ya wafanyikazi, Rao amesema kuwa kwa ushirikiano na benki ya KCB watawalipa wafanyikazi hao shilingi 20,000 kila mmoja mwishoni mwa mwezi huu baada ya kupokea orodha kamili ya wafanyikazi kutoka kwa bodi ya awali.
Legally, they are entitled to the dues, but there is also another law which says out of that amount, certain portion is preferential, which will be paid before even the banks get their first shilling. So that portion we are going to take care. And the balance amount will be taken care only at appropriate time because it becomes unsecured. It requires funding from the bank. We are trying to get it, and as and when we get, immediately we will pay. But it will not be too late. Definitely by end of December.
Kenya Commercial Bank, if it wants to help Mumias,
Naye mbunge wa Mumias Mashariki Ben Washiali ameitaka benki hiyo kuwekeza kwenye kiwanda hicho ili kuhakikisha kuwa shughuli zinarejelewa haraka.
Kenya Commercial Bank, if it wants to help Mumias as one of their clients, main clients here, and which will also again transform into many other clients through farmers and what have you, they should also do a bit of an investment. They should not just wait Mumias to start revolving funds here and taking a longer period in revival. They should pump in some money so that Mumias would have a shorter period in repaying their money, and including also the other debtors.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.